Siku hii ya leo ni Idi ya nne, Idi ya mwisho kabisa. Siku ya leo tunatembelea katika viwanja vya kufurahishia watoto hapa Jamhuri Garden. Baada ya hapa tutatembelea sehemu zingine. Nikukumbushe basi, katika Idi ya mwisho tutazungumza na watu mbalimbali ambao watakuwa wamefika katika viwanja hivi kwa ajili tu ya kusherehekea mwisho wa sikukuu hizi. Lakini katika yote haya utakuwa uko nami Masud Maganga, lakini kama kawaida yangu huwa niko naye mpiga picha wangu OJ ama Omar Mohamed. Katika kitu ambacho ningependa siku hii ya leo kwa mara ya kwanza angalau waweze kutokeza mbele ya kamera ili uweze kuongea naye japo machache uweze kumsikia pia. Ndugu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Mambo yanaendaje?
Mambo fresh kabisa.
Muda mrefu mtazamaji wa KTV TZ Online hajawahi kukuona, anasikia tu ukiwa unatajwa kwamba OJ, kuna OJ, kuna Omar Mohamed. Hebu kwa kutumia nafasi hii basi katika kuhitimisha sikukuu za Eid el-Fitr, una chochote cha kuambia?
Kwanza nawashukuru watazamaji wa KTV TZ Online popote ambapo wanatuangalia, lakini kitu ambacho nawatakia Eid Mubarak, tumalize salama usalimini, kwa sababu bila ya kuwa na amani hakuna kitu ambacho kitakuwa kinaenda katika Idi. Nashukuru tangu tuanze Idi mosi mpaka leo hakuna kitu chochote ambacho kimetokea kibaya, lakini pia hata kama kimetokea basi ni juhudi na uangalifu katika serikali yetu.
Juhudi na uangalifu ndio kitu ambacho Omar siku hii ya leo ameweza kukisisitiza. Huyu ni mpiga picha hapa KTV TZ Online na yeye ndio anayesababisha naweza kutokeza vizuri kabisa. Shukran sana.
Asante sana. Bila kusahau jina langu ni OJ.
Shukran sana. Lakini mtazamaji wa KTV TZ Online, bado tutaenda kuzungumza na baadhi ya wanajamii hapa visiwani Zanzibar ambao wamefika kwa ajili ya kusherekea sikukuu hizi. Karibu sana. Wewe utakapokuwa mkubwa utakuwa na utamaduni wa kuwachukua watoto wadogo kuja nao katika sikukuu kama ambavyo wamekuchukua wazazi wako?
Ndiyo,
Kwa nini?
kwa sababu na mimi pia nilichukuliwa na wazee wangu,
Kwa sababu
nilichukuliwa na wazee wangu pia.
umefurahia vipi sikukuu hizi za mwaka huu 2021? Umepanda pembea, umekwenda sehemu nyingine kwenda kutembea au ndo sehemu yako ya kwanza hii?
Ni hii hii na nimepanda pembea. Napenda kumtakia Muhammad Islam Idi njema, anaishi Malindi.
Hebu nieleze sikukuu za Eid el-Fitr mwaka huu 2021 wewe umezipokeaje kama Muislamu?
Nimezipokea vizuri tu kwa sababu zina furaha ndani yake, tuna enjoy. Hasa hususan Jamhuri Garden tuna enjoy zaidi.
Siku hii ya leo ni mwisho wa sikukuu hizi. Umetoka labda na kina nani na kwa ajili ya kufanya nini?
Nimetoka na dogo zangu pamoja na sister wangu kwa ajili ya kuenjoy kwenye Jamhuri Garden.
Ya, mko hapa Jamhuri Garden, lakini watu wengine wako majumbani hawajafika huku, unawaambia lolote?
Mimi nawashauri kwamba wasikae majumbani kwa sababu hii ni siku ya Idi, wanatakiwa kuenjoy na familia yao. Hivyo
Na je, wale ambao wamefuatana na watoto wadogo una lolote la kuwashauri?
nalo la kuwashauri, maana muda wote wanatangaziwa washughulikie watoto wao vizuri.
Hali ya biashara ni ngumu kutokana na mambo ya simu. Simu nyingi zina kamera. Kwa hiyo katika hali ya kupiga picha kidogo sasa hivi ipungua, biashara ya picha imekuwa ngumu sana kutokana na hii biashara ya simu. Sasa hivi masimu, kila simu inakuja kamera 4, kamera 5. Imepunguza soko la biashara kwa sisi wadau kupiga picha.
Kutokana na hali hiyo, unafikiria kufanya shughuli zingine ukiachilia mbali na upigaji wa picha?
Bado sijakata tamaa, lakini nipo pia katika mpango kutafuta biashara nyingine ili kuendeleza kipato.
Kijana, watu ambao wazazi au walezi ambao wanachukua watoto wao kuleta sikukuni, wakae nao pamoja, kwa sababu wasiwachie watoto kazuruza ovyo wakaja kapotea. Sababu huu mji na ukisasa hivi mtoto mwanao akipotea hujui utamtafutia wapi, sababu watu wengi, alafu ukiangalia mwenyewe yani jamii imebadilika tofauti na zamani ukiangalia sasa hivi yani. Kwa hiyo watoto tuweka nao vizuri pamoja, unashika unazia kwa pamoja yani.
Na unawaambiaje Waislamu wote duniani ambao wameadhimisha sikukuu hizi za Eid el-Fitr mwaka huu 2021?
Naambia tu kwamba Eid njema, Eid imetufikia tukiwa pamoja hapa Zanzibar kidogo.
Zanzibar imekuwa nzuri tofauti na zamani. Naomba waje tuungane Waislamu wote duniani na tusherehekee Eid yetu.
Shukran sana. Tumetoka katika viwanja vya Bustanini almaarufu kama Jamhuri Garden, ndiko ambako tumekuwa tukizungumza na baadhi ya wanajamii ambao wamejumuika katika kuadhimisha sikukuu hizi za Eid al-Fitr. Tulipo sasa, kama unavyopaona, tupo katika viwanja vya Mnazi Mmoja, sehemu nyingine na ya mwisho kwa siku hii ya leo. Tutaweza kuzungumza na baadhi ya wanajamii ambao wamefika hapa, lakini pia tutaweza kuzungumza na wafanyabiashara kadri itakavyowezekana. Karibu sana.
Kwa vivutio vya watoto michezo, nilitembea, nilikwenda hivi karibuni, nilienda Varde kule, nimeenda Zanzibar Park, Mnarani ameenda na yeye ameenjoy kidogo, ameenda katika hali ya mazingira, ametembea paka jengo jipya lile la mall ile pia amepata kuangalia, ambao hakutegemea kuingia katika kipindi chochote cha kutembelea kisikukuu, ametumia nafasi ile ile ya kutembea katika jumba la mall pale Kisongo.
Viongozi ama wakuu wa katika sekta za serikali wamekuwa wakisikika wanatoa maelekezo yao kuhusiana na kuwalinda watoto. Wewe una chochote cha kuwashauri au kuwanasihi wanajamii wengine ambao wanatoka kwa ajili ya kwenda sikukuuni lakini wakiwa wana watoto wadogo?
Si uzuri kutembea hasa kama utakuta mtoto wengine wana umri wa miaka 14, lakini unapata na kundi la watoto linakuwa na shughulisha. Bora utoke na wazee kama unavyotoka na sisi na watoto wako, unakuja unatembelea na katika hali ya usalama ya watoto wako unajua ni uzuri zaidi. Na viongozi nashukuru alhamdulillah kwa kuweka hivi, kwanza kuondoa mambo ya magoma ndani ya viwanja, alafu na kuweka muda maalum, saa 4 ikifika lazima watu wote tayari sehemu ya kufunga kuondoka. Na akichelewa amechukua hatua nzuri sana, ona wamezidi wanakata umeme kiwanja kizima ili watu wote wapate kutawanyika kwa muda wakati ulikuwa uliopangwa na serikali.
Wito wako kwa Waislamu wengine ambao wanakutazama hivi sasa kupitia KTV TZ Online.
Nashukuru na watoa wito wangu tu leo ingani ya mwisho, lakini wapendelee sana katika kipindi cha siku kama hivi wanatembea na watoto wao, kwa sababu na kwa watoto na kwa mwenyewe huna hofu, wapo katika salama na mwenyewe upo, kuliko kwa watoto kwa watoto wakanafatana na kuvisha vitu vya thamani watoto wa kike kama vile pia ni hatari.
Kitu gani kilichokufurahisha katika sikukuu hii?
Kama vile kutembea, kwenda pembea na vitu vingine
Pembea gani umepanda mara hii?
za 1500 na za 500 basi.
Kama nakupa watu watatu uwatakie Idi njema, utawaambia kina nani na wanaishi wapi?
Kama Ajla,
Ajia nani?
eh?
Nani?
Ajla
Ajia. Anaishi wapi?
Mbuyuni, Mbuyuni. Mwingine Humaira anaishi Kiembe Samaki. Mwingine Rauna anaishi Fumba.
Unawaambiaje?
Natakia Idi njema.
Namtakia Eid el-Fitri Said, namtakia sikukuu Eid el-Fitri Suleiman, namtakia sikukuu Eid el-Fitri Ahmad.
Wako wapi hao?
Mwembe Shauri, Kikwajuni na Makadara.
Shukrani. Kwa walio wenyeji wa viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika nyakati za sikukuu, basi hawatosita kuweza kuzungumzia kwa namna gani sikukuu za mwaka huu wa 2021 zilivyofana. Watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mji wa Zanzibar wamejumuika kwa pamoja, ndugu jamaa na marafiki, ili mradi tu kuweza kuhudhuria kile kinachojiri katika viwanja hivi vya kufurahisha watoto, lakini viwanja pia vya kubarizi na ndugu jamaa na marafiki katika nyakati za sikukuu baada tu ya kuisha kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilikuambia kwamba tumeanzia kule katika bustani ya Jamhuri Garden, lakini pia tumeweza kuja katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Tofauti kidogo tu ambayo imeweza kutokea mwaka huu tofauti na miaka mingine iliyopita, safari hii hakukuwa na rabsha rabsha ya muziki kwa maana ya madisco na shughuli zingine kama hizo, ngoma ngoma za asili na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaendelea katika nyakati kama hizi za sikukuu.
Nikusihi kwa wewe ambaye umeweza kuwepo nasi mwanzo hadi mwisho wa vipindi vyetu katika nyakati hizi za sikukuu, nikushukuru sana, lakini pia niwashukuru wale wote ambao wameweza kusubscribe katika YouTube channel yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu, na utufate kupitia comments chini ya video hii, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Lakini pia ukitufuata katika kurasa zetu za kijamii, iwe Facebook, Instagram ama Twitter, unaweza kuandika KTV TZ Online. Jina langu ni Masud Maganga, lakini sikuwa peke yangu. Nyuma ya kamera yuko Omar Mohamed aka OJ, yeye ndo anasababisha picha hizi. Hadi wakati mwingine basi, nakutakia muda mwema na utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea. Shukran sana.